Kiti hata siwezi hubiri kwa hii madhabahu mimi. Mimi narudi nyumbani, naachia pasta mwingine hii kanisa. Mimi kuanguka, nianguke kiti, watasema Kanyari alambishwa sakafu, alidhania kanisa ni siasa. Yeah. Na nikipita itakuwa bado breaking news. Mimi nakwambia afadhali niuze magari yangu yote. Hiyo siku ikifika, wacha saa hii nafanya maendeleo. Mimi hiyo siku nijue ni leo. Unaenda kupiga kura? Ya. Enda, enda alafu kuja na hapa. No. Thiĩ ũkĩte.
Hello guys, it's a girl here na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, hey, mazee kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. News zote tunaweka zinakufikia wa kwanza. So guys, hey, kuna story ya Kanyari ina trend pale na tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuangazia hii maneno, maanake tumeona Kanyari amesema asipopita 2027 MP pale Kasarani ataachana na mambo ya kanisa. Sijui kama ni vizuri pia pasta kama huyo kuongea hivyo mbele ya washirika wake. So acha tusikie kwa Bishop Israel Yohana. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Mungu awabariki wote mnaomtazama katika Peninah Rasugu TV. Kwa kawaida maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu na hawezi shiriki utukufu wake na awe yeyote. Na tena huwezi mtumikia Mungu na utumikie miungu mingine. So hivyo kabisa kwa mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu hawezi hubiri na arudi aingie kwenye siasa, kwa sababu unapoingia kwenye siasa ni miungu mingine, na unapohudumia Mungu huyo ni Mungu wa kweli, na unapoingia kwenye siasa ni miungu mingine. Kwa hivyo huwezi tumikia Mungu na miungu. So ina maana kwamba wewe mwenyewe bado haujaamua kumtumikia huyo Mungu ambaye ni wa kweli. Jambo la kwanza, tuangalie tu mfano wa mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Pius Muiru, na nimesema mara mingi kwenye vyombo vya habari, hata kwenye matelevision. Mtumishi wa Mungu alikuwa amepatiwa kibali na Mungu katika nchi ya Kenya, lakini ikafikia mahali sasa alipoenda kwenye crusade, anaona mamilioni ya watu, anasahau kwamba hawa watu ni Mungu amewalete mahali pale waweze kusikiza neno la Mungu. Lakini anapotazama na macho ya mwili anaona hizi ni kura. Akienda kule Garissa aone mamilioni ya watu, anasema moyo wake unamwambia hizi ni kura. Akitoka hapa aende Western, aende aone mamilioni ya watu, moyo wake unamwambia hizi ni kura. So akaingiwa na macho ya mwili, macho ya tamaa, na akaona sasa, kwa sababu anapoenda sehemu zote watu wanakusanyika mamilioni, na moyo wake ukamdanganya, hizi ni kura. Na hivyo sasa ndio maandiko yanasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. So hivyo unapoangalia jamaa Mr. anaitwa Mr. Kanyari. Mr. Kanyari, unajua tu huyo ni mtu ambaye anaitwanga Kanyari. Na jambo la kwanza katika unakutaka jina Kanyari na Kamare zote ni jina moja na maana pamoja. Mr. Kanyari ni mtu wa Kamare. Kama nini televisheni zake zote ni za mambo ya Kamare. Tuma shilingi 100 upate 3,000, tuma shilingi 500 upate 60,000, tuma shilingi 10,000 ushinde milioni 1. Na hiyo yote ni utapeli. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna kitu inaitwa gambling. Na gambling hairuhusiwi. Gambling ni kunyang'anya watu. Kwa hivyo unapokuta televisheni zake zote ni za kutapeli watu na kunyang'anya watu, kwa hivyo inamaanisha huyu ni mtu tapeli, na ndio nakuta kwamba anaitwa kamari.
Naitwa Kanyari. Na Kanyari na Kamari hakuna tofauti, ni kitu kimoja. Kwa hivyo jina Kanyari nafikiri inafaa liitwe Kamari kwa sababu ni mtu wa kucheza kamari, mchezaji kamari. So unapokuta huyu mchezaji kamari anaposema ya kwamba anataka kuwania kiti cha ubunge, kuna kitu nitawaambia hivi. Mtu yeyote ambaye ni no more, no more, mtu ambaye ana akili timamu, sidhani hata kama mtoto mdogo anaweza pigia Kanyari kura akuwe mbunge, kwa sababu kuna macho inamdanganya kwamba wale anaowasaidia ama wale anaotapeli kwenye television, kwa sababu unapotapeli unapata mamilioni ya watu na watu wanakufuata. So unadhania kwamba huo moyo, the same same moyo utatapeli watu wa Kenya ama watu wa Kasarani constituency wakupigie kura. So kuna kitu ambacho nitasema hivi, kushinda kwa kura kwa Kanyari itakuwa ni kama kukamua nguruwe maziwa, maziwa kwa nguruwe. Kwa sababu jambo la kwanza Kanyari hawezi pita kura kwa sababu jambo la kwanza Kanyari hana maendeleo. Jambo la pili Kanyari hana utu. Jambo la tatu Kanyari is a tapeli, is a con man.
Lakini amesema atatumia pesa, heri auze magari zake zote.
Mimi nimesema hivi, kura Kanyari hatapita, lakini in Kenya anything is possible. In Kenya everything is possible with money. Unapoona kuna kitu inaitwa IEBC. IEBC, wengi wanaopita IEBC ni watu ambao wana pesa, si watu ambao wamepita halali, ni watu ambao wana pesa. IEBC, ukijua wale ambao wanafanya kazi ya IEBC na wale wako kwenye headquarter, uwaambie wakutengenezee kura, basi wapatie mamilioni ya pesa, watakupitisha asubuhi. Kwa hivyo Kenya, jambo la kwanza elewa Kenya, kitu kinaitwa democracy katika nchi ya Kenya hakuna. Democracy ilipotea katika kaburi la sahau. Lakini kwa kura ya halali I'm sure hata wale ambao wanatangaza kwa madhabahu ako na magirlfriend wengi, I'm sure hakuna hata mmoja anaweza mpigia kura kwa wale magirlfriend wake. Hakuna hata mmoja anaweza mpigia kura. Wale ambao wanasemanga kwamba wanakataa kuingia kwa lori, wanasema wanataka wote waingie kwenye gari lake. V8, Lexus.
Lexus.
I'm sure hata hao wote wenye wanabebea kwenye Lexus, wengine wanawabebea hata nini, wanakalia mpaka sehemu kwa miguu katikati. Hakuna hata mmoja anaweza kumchagua ama ampe kura. Lakini everything with money, everything is possible. Kama sijesemi kwamba hawezi kuwa mbunge. Kama atanunua IEBC atakuwa mbunge wa Kenya.
Amesema atakuwa wanapiga wanapita hapa akiwapea kitu.
So ni mtu ambaye anadhihirisha tayari yeye ni mfisadi, yeye ni mnyang'anyi, yeye ni tapeli, na si mtu ako tayari kusaidia watu. Kama anataka kuhonga watu, kununua watu kwa kura, basi ina maana kwamba maendeleo, hakuna maendeleo ambayo yatakuwepo katika Kasarani constituency, na ataingia tu hapo kwa sababu ya kuibia Wakenya. Amewaibia Wakenya mara mingi, aliwaibia kwa 310, akarudi akawaibia kwenye nini, amewaibia kwenye nini, kwenye kamari ya ma TV zake. So sasa pia anataka kuwaibia kwenye ubunge, eneo la ubunge. Na nikwambia Kenya everything is possible. Everything is possible. Lakini kama mtumishi wa Mungu ni hatia sana mtumishi wa Mungu kuacha madhabahu kwenda kwenye siasa. Na umesikia mwenyewe akisema kwamba asipoingia ataacha madhabahu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sio mwito alio nao, ni biashara alio nayo. Na ukifuatilia kabisa kwa undani utaona kwamba huyu bwana si kazi ya Mungu anafanya. Huyu mtu yuko kwenye biashara, anafanya biashara, na mfanya biashara anaweza fanya anything. Na utakuta nambari kubwa mambo yanayotendeka kwenye madhabahu pale si mambo ya kiroho. Si mambo ya kiroho, mambo ambayo hata kwa shetani hakuwezi kuwa namna hiyo. Kwa sababu sidhani kwamba ati mtu amelala kwa ulevi, mtu amelala kwa baa, alafu kesho anapanda kwenye madhabahu anashika microphone ati ndio ana back praise. Inamaanisha kwamba kama madhabahu yote yamenajisiwa, ni madhabahu ya usherati, madhabahu ya uzinzi, na ni madhabahu ambayo yamenajisiwa.
Madhabahu ambayo yanachinjwa nyama, yanachinjiwa nyama hapo, yanafanyiwa watu wanakula kanisani, ni madhabahu yanachomewa nyama. Mungu aliondoka kitambo kwenye yale madhabahu. So unaposikia huyo yule mtu kwamba anasema ataacha madhabahu, hawa madhabahu hakuacha saizi, aliacha kitambo sana. Angalia katika uko familia aliyotoka. Familia aliyotoka ni matapeli matupu, matapeli tupu. Mama yake alikuwa tapeli, anadanganya, ameombea watu ukimwi, ikifuatiliwa hakuna ukimwi imepona. Eh? Na unakuta kwanza kwenye kuombea ukimwi unakuta mtu ametoa labda shilingi elfu nusu milioni ati aombewe ukimwi. Mwingine atoa hata milioni 2 aende aombewe ukimwi, lakini yote ikafuatiliwa ni uongo na akaweza hata kufungwa. Sijui kama na akarudi, sijui kama alifunguliwa. Baada ya hapo Kanyari akachukua ushukani, akaendeleza utapeli, akaendeleza kudanganya watu na kutapeli watu. So in Kenya everything is possible. Na si kwamba Kenya hawajui kinachoendelea na kanisa la Kanyari wanajua, viongozi wote wanajua, lakini in Kenya everything is possible with money. Kuna mtu atachinja mtu tu hapo hivyo, kuna mtu tu atachinja mtu na aende auze, hata auze viungo, lakini hatapelekwa mahali. Mtu anayeitwa Mackenzie, Mackenzie yuko ndani tu kwa sababu hana pesa. Mackenzie yuko ndani kwa sababu hana pesa. Lakini Mackenzie angelikuwa na mamilioni ya pesa, Mackenzie hata hangemaliza mwezi mmoja ndani. Mackenzie yuko ndani kwa sababu hana kitu, saizi yuko bankrupt. Lakini Kenya everything is possible. Hapa hata ukitaka nini kufungua kanisa ndani, ufungue kanisa in the name of kanisa na uwe unauza viungo za watu, utauza tu viungo za watu kwa sababu uko na pesa. Eh? Eh. So Kenya everything is possible. So kusema atawania kiti cha ubunge akiwa na pesa ana uwezo wa kununua IEBC, lakini kidemokrasia kufuata kura, I'm sure hata wale magirlfriend zake kuna hata mmoja anampatia kura.
Juzi tumeona amenunulia watoto wake nyumba ya 90 million na jana akasema kiti peke yake alinunua 1.2. So watu wamelalamika sana, Kanyari analeta vitu zake zenye amenunua pale kwa kanisa, na watu wengi hawana chakula, watu wengi hawajakula. Kwa nini anawaletea hii story ya 90 million 1.2? Kwa nini anawaambia hivyo?
Mtu wa roho huongozwa na roho na mtu wa mwili huongozwa na mwili, na mtu wa mwili anaweza fanya chochote kwa sababu kinachomuongoza ni mwili. Na unapoangalia katika ule mwili kuna kitu kinaitwa kiburi. Na kiburi, ana kiburi kwa sababu jambo la kwanza, huyu mtu kuna pesa ako nazo nyingi. Sasa hiyo pesa zinampatia kiburi. Na hizo pesa zinapompatia kiburi, na jambo la kwanza, kwa sababu hajapata kwa sababu ya Mungu, na kwa sababu hajapata kwa sababu ya Mungu, atakuwa na kiburi na hata haoni maana ya Mungu katika zile pesa zake. Na ndio sababu unakuta kwamba anasema ataacha kanisa aingie kwenye siasa kama hatapata siasa nini, hatapata kiti ataacha kanisa. Kanisa aliacha, nawaambia na nasema kwamba kanisa aliacha kitambo, hajaacha saizi. Kanisa aliacha kitambo sana, kitambo kitambo sana. Yuko pale tu kwa sababu ya biashara. Na Kanyari anaweza uza anything. Hata akipata nafasi ya kukuuza wewe atakuuza tu, kwa sababu yuko katika biashara. So now anapoonyesha nyumba ya 90 million ni kumaanisha kwamba huyu mtu hata hajali lolote, hata wale kondoo wake hajali, waona tu kama ni takataka, haoni kama wana maana, eh?
Anajisifu.
Haoni kama wana maana kwake. Kwa hivyo anaweza kujisifu, kujipiga kifua, aseme kwamba yeye ndio mwisho, hakuna chochote anaweza ambiwa. Yeye anafanya kile ambacho anaambiwa, na ndio utakuta kwamba atakuwa kama mbunge mwingine ambaye aliambia wanawake wapange laini kama matiti ya umbwa, ati awapatie pesa, eh? So kile kiburi kilikuwa na yule aliyekuwa gavana huyo wa Kiambu, I think ndio kiburi ambacho kiko na Kanyari kwa sasa. Anasema kwamba kila kitu kina mwisho wake, hata zile pesa zina mwisho wake, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kama maua, na maua hupendeza, mwisho wake unafanya nini? Unyauka. Kwa hivyo hiyo, hayo yote yana mwisho wake. Hayo yote kwa sasa yanapita tu na yana mwisho wake. Kuna wakati ambapo atatafuta zile pesa na zitamuondokea tu, maana kwa sababu kila kitu, mimi nasema kile ambapo halali huwa kinaishi, Lakini kile ambacho chapata halali kina mwisho wake. Kwa hivyo hivyo vitu vyote unaojivunia pia vina mwisho wake. Na vitakapofika mwisho basi huo ndio utakuwa mwisho wake pia.
Tukiangalia pale Kanyari amechukua wale watoto wake Sky na Dani. Sahii wako kwa ile mansion ya 90 million pale nini Karen. Sijui Karen ama Kileleshwa. Watu wanaizungumzia hii story sana, Kanyari amefanya vibaya kutoa wale watoto kwa nani, kwa Tash. Manake yeye ameshindwa na kukaa na hao watoto, amewaacha peke yao pale Karen, wako peke yao na mfanyikazi. Wewe unaweza zungumzia nini hapo?
Nafikiri kile kitu ambacho kiko kwamba hawa watoto, nafikiri Kanyari kulea watoto peke yake wao ni hatari kwa Kanyari, kwa sababu Kanyari yuko exposed kwa mambo ya ulimwengu sana, mambo ya mwili sana, na hawa watoto atawa expose sana kwa mambo ya mwili na mambo ya ulimwengu, na hawa watoto maisha yao yako hatarini, maisha yao yako hatarini kwa sababu sasa ni uzao, Ni uzao wa ile mbegu ambayo iliyopotea, na kama ni uzao wa ile mbegu iliyopotea, hawa watoto sasa wasipoanguka katika mikono mizuri salama, maisha yao yatakuwa hatarini. Na expose katika ulimwengu sana, amewa expose katika ulimwengu sana, maana watoto kama hao hawafai kuexposiwa katika ulimwengu sana, ni hatari sana katika maisha yao.
We kama bishop, mtumishi wa Mungu, hao watoto ungependa wakae na Tash ama na Kanyari?
Nafikiri hao watoto wanafaa kukaa na mikono ambayo iko salama. Naangalia Kanyari ni baba yao, ni biological father wao ambaye anapaswa kukaa na watoto. Lakini hata kama anapaswa kukaa na watoto, kwa mikono yake hawako salama. Kwa mikono yake hawako salama. Amewa expose sana katika dunia, na kuexpose watoto katika dunia ni hatari kwa future yao. Na nafikiria tu ni vizuri kwamba wangekuwa kwa mikono ambayo ni salama. Labda hata kama ni kwa mikono ya Tash, mradi wawe salama. Msisemi kwamba Tash ndiye anafaa kukaa nao, lakini wanapaswa kukaa kwa mikono ambayo ni salama, hata kama ni Tash, lakini mradi wawe katika mikono ambayo ni salama, kuliko kuwa expose sana katika ulimwengu, kwa sababu anawa expose sana kwa ulimwengu, ame expose sana kwa pesa na ni watoto wadogo, so itakuwa future yao itakuwa hatari, ni hatari sana katika future yao wakiwa watoto wadogo hivyo. Ni hatari sana.
Sawa, asante sana Bishop. Maoni ya mwisho kwa Pastor Kanyari na wakaaji wa Kasarani.
Maoni yangu labda kwa Kanyari ni ya kwamba sasa, jambo la kwanza, kuna mambo ambayo ni possible na pesa. Kuna mambo ambayo ni possible na pesa, lakini na Mungu sio possible. Na mimi nasema hivi, kile kiti cha Kasarani anaweza kukinua na pesa. Lakini je, swali ni hili, ni mapenzi ya Mungu awe mbunge? Kama ni mapenzi ya Mungu atakuwa, lakini kama si mapenzi ya Mungu hatakuwa mbunge, hata atutumie billions ya pesa. Kama sio mapenzi ya Mungu awe mahali pale, anaweza kosa kuwa mahali pale, na anaweza ingia pia kwenye kile kiti na afanye mambo yake yote ambayo anaona, lakini kama si mapenzi ya Mungu hauwezi jua ni nini kitakachotokea kwake. Lakini mimi nasema kwamba mambo ya ulimwengu yana mwisho wake. Chakula raha, lakini raha zina mwisho wake. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba afungue macho yake na amrudie Mungu. Fungua macho na amrudie Mungu. Na people of Kasarani, kwamba nitawaambia kwamba neema ya Mungu ikuwe juu yenu na Mungu awaongoze. Na vile ninavyojua kwamba sana katika Kenya hii uongozi ujao Mungu ameweka katika mikono ya Gen Z. Na iwapo Gen Z watamchagua pia ni sawa, ingawaje najua kwamba ni ngumu sana Gen Z kuchagua Kanyari. Ni ngumu sana, na itakuwa pia hatari labda kuingia kinyume na mapenzi ya hao vijana. Sababu najua sehemu ambayo mbunge atachaguliwa kinyume na mapenzi ya hao vijana, nafikiri itakuwa ni ngumu na pia itakuwa hatari. Itakuwa hatari tena kwake. Maana Gen Z hakuna mtu anaogopa, hakuna chochote anaogopa, haogopi kanisa, haogopi nani.
So nafikiri watu wa Kasarani, fungueni macho yenu na muombe Mungu awapatie mbunge ambaye atawapatia maendeleo katika nchi ya Kenya. So huo ndio ujumbe wangu kwa watu ambao ni wa Kasarani. Waombe Mungu awapatie mjumbe atakayewakilisha na awape maendeleo katika sehemu hii ya Kasarani. Asante sana kwa wewe ambao mmenitazama. Labda ungetaka kunifikia, nambari yangu ya simu naiweka hapo 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom. Na wewe ambao uko mahali pale ambaye pia ungeweza kuwa msaada katika hii foundation yetu inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Hii foundation yetu ni ya kusaidia wamama katika slums, na ungetaka ku donate, kutoa donation yako mahali pale, tutashukuru sana kwa sababu ya donation yako kusaidia hawa wamama wa slums. Maisha ni magumu, si rahisi. Ungeweza kutoa donation hata ya bando tatu nne, tutashukuru hata kama ni bando moja. Na pia manguo kama unayo na hauyatumii na ungetaka yaweze kutufikia, tutashukuru. Nambari hiyo ndio imezungumza kwamba utacommunicate na mimi kwa hiyo nambari, nafikiri kwamba itafika salama. Na wewe ambao pia uko tayari kusimama na kazi ya Mungu kwa kanisa ambalo tunalolijenga, pia Mungu atakubariki. Neema ya Mungu iwe juu yako. Shalom, shalom.